Tukianza taarifa zetu za leo ni kuwa uhusiano mwema na ushirikiano baina ya maafisa wa polisi na vijana katika kaunti ya Mombasa umesisitizwa kama njia mojawapo ya kupunguza visa vya uhalifu miongoni mwa vijana katika maeneo mbalimbali ya kaunti hii. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sofia Mwakio, idadi kubwa ya vijana wameshindwa kutoa taarifa muhimu kwa idara ya polisi kwa kile walichokitaja kama kuhangaishwa na kunyanyaswa na maafisa wa polisi.
Si jambo geni kwa maafisa wa polisi kuonekana wakitumia nguvu nyingi pale wanapokuwa katika harakati zao za kuleta amani na uwiano baina ya wananchi. Hatua ambayo imepelekea vijana wengi kupoteza matumaini na idara ya polisi kutokana na kutaja hatua wanazotumia polisi ni za unyanyasaji. Abdulkarim Aden, kijana kutoka mtaa wa Majengo eneo bunge la Mvita, amesema uhusiano baina ya maafisa wa polisi na vijana uko chini, hali inayosababisha vijana kukosa matumaini na maafisa wa polisi.
Watu hawajui hata pia haki zao. So it's like yani mtu anaambiwa ile abstract huwa ni free, lakini anajua mtu anatoa pesa. So uhusiano baina ya vijana na jamii uko chini sana, na hiyo italeta shida sana kwa sababu vijana ndio nguzo ya taifa. So sioni kama kuna maybe sehemu zingine, lakini sehemu zetu wa Mombasa uhusiano uko chini sana.
Akizungumza katika kikao cha kutaka kudumisha uhusiano mwema baina ya maafisa wa polisi na vijana kilichohusisha vijana kutoka kaunti ndogo ya Changamwe, afisa wa mradi wa Kataa Kutumiwa kutoka shirika lisilo la kiserikali la Kenya Community Support Center KECOSCE, Mwalimu Rama, amesema maafisa wa polisi wameweka wazo baya kuhusu vijana.
Polisi wakiona vijana wanaona vijana ni majambazi, maadui, na vijana wakiona polisi wanaona polisi sio watu wazuri. Kuhamasisha vipi wanaweza kufanya kazi na mapolisi kwa karibu, na pia kuchange attitude na taswira ya vijana wasione mapolisi ni watu wabaya, na polisi pia wasione vijana ni watu wabaya, na tuwashukuru.
Rama ameongeza kuwa wazo hilo linapaswa kutupiliwa mbali ili kuhakikisha uwiano na kukomesha visa vya uhalifu baina ya vijana.
So ni vijana kujenga confidence na kuweza kuripoti na pia kuwathamini mapolisi na mapolisi pia kubadilisha taswira yao na kuwaamini vijana ni watu ambao wanaweza kufanya nao kazi, kwa sababu vijana ni wengi.
Wakati huo huo, afisa wa operesheni kutoka kituo cha polisi cha Changamwe Geoffrey Walumbe amesema maafisa wa polisi wenye desturi ya kunyanyasa vijana na Wakenya kwa jumla wanapaswa kuchukuliwa hatua.
Kama iko maafisa wenye wananyanyasa vijana, ndio ile nilikuambia tunataka, tuko na desk inaitwa Complaints Against Police. Mnatakana kuleta ripoti na sisi hufungulia yeye mashtaka na inaweza enda mpaka to annex mpaka anafutwa, kwa sababu mtu kama huyo anahudumia wananchi vile wanatakana kufanya, kwa sababu yeye ni mtumishi, badala kutumia ananyanyaza.
Vile vile afisa huyo ameongeza kuwa kufuatia ushirikiano baina ya maafisa wa polisi na baadhi ya wakazi wa Changamwe, visa vya uhalifu na utumizi wa mihadarati vimepungua.
Aswa Changamwe saa hii sisi tuna furaha kwa sababu ya kwamba area saa hii iko calm, wananchi ni watulivu, hakuna mambo ya wizi.
Hata hivyo, Aden ameitaka serikali kuzingatia hatua ya kutoa nafasi za ajira kwa vijana kama njia mojawapo ya kupunguza uhalifu.
Kuwe na vikao vingi kama hivi, kuhusishe maafisa wa polisi na vijana sana sana, na pia ningependa serikali sana sana iwapatie vijana miradi mingi.
Haswa mambo ya madawa kuachana nayo.
Sofia Mwakio, Pwani TV.